And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All right, ladies and gentlemen. Ah, yeah. Mmeanza kuenjoy eh? Mmeanza kuenjoy eh? Mmeanza kuenjoy eh? Mbona mnakaza sasa? Mmeanza kuenjoy eh? Si vyumba vimekaza tutavilegeza tu leo. All right, ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother. Huyu jamaa ni ana vitu ambavyo wewe ukivisikia mwenyewe utajua kabisa huyu ni comedian na amekuja hapa kwa ajili ya kuchekesha. Kinachotakiwa ukifanye wewe ni kucheka tu na sio kufanya chochote kile. Join your hands together and show some love for my brother MC Elly. Hey, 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 hey.
Fire, baby. Fire, fire.
Elly, Elly ni huku. Huku. Hiyo ni ashirio kwamba hatukupractice. Huku Elly. Ukipita mic yako hii hapa. Have your time, brother.
Like Click Music.
Asante DJ, this is Christmas edition. Piga makofi mengi sana kwanza. Unajua vitu vinavyokuwa ukiwa unapita njiani, vitu vinavyouzwa vitakuonyesha tu kwamba hii ni Christmas. Utaona tu kwenye magenge vitunguu saumu, utaona tu viungo vya pilau, iliki. Hii inaonyesha kwamba this is Christmas edition. Unaona? Lakini vyuma vimekaza, sio mchezo. By the way, mimi nauza grease. Nauza grease kwa ajili ya kuonyesha. Unajua jana nilikuwa kwenye mishemishe zangu Kariakoo, natembea hivi na hivi, nikahakikisha kweli vyuma vimekaza, kwa sababu kuna binti moja alikuwa amepita pale hivi.
Mike bro, ndo maana kuna Mike bro. Mike, Mike. Eh, hivi.
Imewashwa.
Eh.
Okay. Na huwa ni mtihani unaona. Asante sana. Sisi tunazoea kuimba tunajua tunasikika. Okay. Sasa yule dada alikuwa anatembea amependeza sana yani, unajua. Ukimwona lazima utamwona ukweli ni binti ambaye akipita kwa mwanaume yote anaweza kumconvince akawa anamwangalia. Umeona? Sasa ile amepita amependeza, glasi safi nini, amekula miwani yake inang'aa sana. Sasa ile ametembea anatembea, kuna jamaa mmoja hivi akawa anamlia timing, unajua ile kibaka, tuko nao kibaka. Kaenda ile akamsogelea, ile miwani sijui na site mila, bana yule jamaa alichezea bonge ya kofi. Unajua si kipindi tunaona pale tulikuwa tayari kwa ajili ya kutoa msaada, unajua kwa ajili ya kutoa msaada, lakini jinsi jamaa alivyopigwa ile kofi ilidhihirisha wazi kwamba yule dada alihitaji msaada. Kwa hiyo tukamwacha akawa anaendelea kufanya piga sana yule jamaa pale na nini, afu akaondoka akamwacha. Kweli dada alionyesha ushupavu na ujemedali wa hali ya juu. Na sisi kweli tukaona huyu dada anaunga mkono juhudi za jeshi la serikali, nini jeshi la nini la polisi kulinda amani. Umeona? Kweli ilikuwa noma sana. Unaona? Kwa hiyo unaonyesha kwamba hivi vyuma vimekaza. By the way, mimi nilikuwa nakaa Tabata, maeneo ya Tabata hivi, lakini sasa hivi nimehama baada ya vyuma kukaza nimehama. Niko tu maeneo fulani, unaona? Lakini ni daa hii, lakini hapa hapa daa jamani, lakini maeneo fulani hivi. Kahamia. Sasa kule tunapokaa nyumba zetu zinakuwa nani?
Fire, baby.
Nyumba za kule zina mzunguko nini, mnakaa vyumba vyumba vyumba. Umeona sasa jinsi hivyo vyumba nani vyumba vile vya uswazi hivyo, choo kipo katikati pale. Umeona? Sasa ile kwa hiyo unajua tena mimi nakaa kina dada, kina mama wako pale nini. Of course wanaume tuko wawili tu, mimi na jamaa mmoja. Nataka kuanzia kwamba ujue Mungu yupo eh. Mungu yupo jamani. Sasa unajua muda wa jioni wale kina mama shughuli zao, wale kina mama uswazi unajua muda ambao wao wanakaa wanasukana nywele, wanafumuana nywele zile, wanakwanguana mbu, umeona eh? Wanakwanguana mba, ushaona mbu. Sasa mimi nilikuwa nimetulia hiyo siku nimetoka kwenye mishemishe zangu hivi. Sijui nimekula kula vyakula nimechanganya, najua kabisa hapa leo nimekaa. Afu wenyewe sasa ndo tayari wameshakaa. Yaani kile choo kipoka hapa nyuma wenyewe ndo wanafanya shughuli zao hizo za usukaji na nini na nini. Basi anaona tumbo kabisa leo. Afu kuna dada mmoja hapa nishamuonaga huyo dada bwana kama namuelewa elewa hivi. Siku moja nilikuwa nataka tu nikutane naye ili tu tuwekane sawa. Umeona? Sasa yuko pale na mimi afu ninavyoona tumbo jinsi lilivyo, yani nahisi kabisa kilichoko tumboni leo hakiwezi kutoka katika utaratibu ambao nimeuzoea. Umeona? Sasa ile nimekaa nafikiria, kila nikijitahidi nikitaka kwenda hivi naona bana siwezi kwa hivi. Kwa nini niaibike? Lakini nikikaza naona hapana. Hichi kinachotoka leo sio kwa utaratibu wa kawaida. Umeona? Basi nikaona hapa sasa ndo muda wa Mungu, hapa lazima nianze kuomba Mungu. Nikaanza kwa Mungu, Mungu simama na mimi leo. Mungu niokoe, natokaje hapa Mungu? Mungu wa babu Sea niokoe na mimi nitoke hapa. Umeona? Yule mzee nani na nini? Piga pawa pale, piga pawa, nikaona mara mvua ikaanza kunyesha pale. Mvua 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 nini? Jamani, tuingie ndani mvua mvua. Nikasema bana hapa ndo penyewe. Nikachukua maji yangu ile na ingia kana mtukuza Bwana Mungu. Yaani pale hata kama ile nimeingia ndani Kimsingi ilikuwa natoka katika utaratibu ambao sio wa kawaida, lakini mimi sisikilizi zina sifu tu. Ah, wewe ni Mungu bwana. Wewe ni mwenyewe kitoka ile pale nasema ya kweli. Umeona? By the way, yeah, vyuma bado vimekaza sana. Sasa mimi unajua nataka kuwashauri sana sana wazazi, kama wewe una mtoto nini, kuna namna ambayo unatakiwa wewe unamlea mtoto asijue kwamba maisha ni magumu. Unaona? Usimtengenezee mazingira akaona maisha ni magumu. Una katoto kana miaka 4 kula wewe unalinga kula hujui mna hela. Babako mwenyewe hajaleta hela mpaka sasa hivi. Unadengwa kula kula. Unaona? Unaweza kukutana na katoto kana miaka 12 unaona kabisa kichwa kimekaza, mtoto ana mawazo huyu. Unaona? Unaona mtoto ana mawazo huyu. Unaona? Lakini sasa unatakiwa unamlea tofauti. Same applies to me nilipokuwa nalelewa na mama yangu, of course maisha yalikuwa magumu, lakini alikuwa ananilea kwa kunitia moyo. Umeona? Bwana hivi bwana maisha, anionyesha kabisa maisha ni magumu. Kimsingi maisha yalikuwa magumu, lakini alikuwa anionyesha. Sasa siku ilikuwa tumefika hapo tumekaa msosi, muda wa msosi umefika ile hamna mboga. Maza amehangaika hangaika, hajafanikiwa kupata mboga. Umeona? Basi akawa ameandaa tu msosi pale, ugali na chumvi kwenye kisosi pale. Akaniwekea kwenye kisosi. Ananiambia kula, muda wa chakula huu mwana. Ah, asante mama. Kakaa pale kula, kaanza bwana. Lakini kianza mboga leo. Alafu by the way akawa amekuja jirani yake mmoja hivyo anapiga piga naye story pale. Basi ile nikachukua tonge la kwanza kuweka kwenye chumvi mzee, kula hivi. Ah, naona hapana, da hii mbona noma sana. Sasa kipindi kile kile maza akaanzisha story, ameniona lakini akanyuti ile kwa niona kwa kuniibia akanyuti. Kaendelea na story na yule. Unajua bwana Mama Fatu, ngoja nikwambie. Yaani mimi katika watoto wangu 9, huyu mtoto hajawahi kunisumbua kabisa kwenye mambo ya kula. Yaani kwa kweli anakula, yaani habagui. Sasa ile mitani kasikia. Ah, nikaona hapo siwezi kumwangusha maza. Unaona? Basi ile mzee nimechukua tonge la kwanza lilikuwa dogo, nikala ile nikalitafuna kama silisikia ile. Nikaongeza mzigo. Basi naye stories zinaendelea na mitonge la pili bonge la tonge nikachukua mzee. Chovya kule mzee na kula mzee. Unaona? Yaani huwa hanisumbui. Nakula kwenye chumvi pale. Hanisumbui, piga mzee baada anavyozidi na mimi kichwa hicho mzee nikachukua piga. Mara mzee kuja kucheki hivi kisosi kiko empty mzee. Lakini ugali bado upo na mimi kwa mikao naambia, ah, mama niongezee mboga.
Fire baby.
Yeah, thank you.
Oh yeah. Ehe. Mama niongezee mboga. Mboga chumvi.
Fire baby. Fire baby.
Ah, see. Ah, mbona macho yanatoka jamani?
Gaza!
Majusi tu hapa. Okay, hizi juisi DJ tuna DJ.
Hili ndo bata la Jumapili.
DJ, hatuwezi kukosana mimi na wewe bwana. Maisha ni yako wapi kukosana bwana? Kwamba nianze kuchukia kwa ulichokifanya? Wewe fanya tu.
Hili ndo bata la Jumapili.
Unaona? Tanzania ukimwambia acha anafanya.
Fire baby.
Unaona? Oh, bwana mchukie tu.
Swade.
Asante. Asante. Basi DJ. Basi kuna moto.
Coming up after the break.
Mtu alopendeza asemi uongo kwenye familia. Mtu mnene alopendeza alojipamba hajampi kwenye misiba, kwenye vikoba.
Cheka tu, cheka tu.